Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine. Ni wajibu wetu kabla ya kutekeleza rakaa mbili za swala ya Ijumaa kuhusiana mawili matatu na kukumbushana katika yale ambayo kwamba yana manufaa sana kwenye maisha yetu haya ya kilimwengu, lakini pia itakuwa ndio akiba yetu pale tutakaporudi kwa Mwenyezi Mungu katika siku ambayo mwenyewe ameisifu kwa kusema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku hiyo ni siku ambayo mtu hatonufaishwa kwa mali yake iwe na thamani na wingi utakaokuwa, wala watoto wake wawe wengi na vyeo na nafasi na umaarufu atakaopata. Vyote hivyo havimnufaishi mtu siku hiyo, isipokuwa yule aliyomjia Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mwenye kusalimika moyo wake. Mwenyezi Mungu tunakuomba nasi tufanye katika wale tutakaokujia hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika. Usia wetu tunaweza tukaupa jina maneno yetu ya leo ni nani rafiki yako wa kweli? Nani rafiki yako wa kweli? Imekuwa ni kawaida na desturi yetu kama wanadamu kila siku kutafuta na kujikusanyia marafiki. Ndani ya maelezo hayo kwamba tuna wajibu wa kutafuta marafiki, basi sio tu, lazima ujue ni yupi anayefaa kuwa rafiki yako. Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu wa rahimahullahu ta'ala katika hilo alisikika akisema maneno haya, nitamnukuu na itakuwa ndiyo tumemaliza hotuba yetu ya mwanzo. Lakini kabla ya kunukuu maneno ya Imam Shafi tusome aya moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika hilo anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Unaweza ukashangaa aya hii inahusiana vipi na urafiki? Pale tutakapokuja kusema maneno ya Imam Shafi utaona muunganiko mzuri baina ya aya hii na maneno ya Imam Shafi. Mwenyezi Mungu anasema, mimi Mungu, inna nahnu nuhyil mauta, kawaida yangu na siku zote niko hivyo, tunahui waliokufa. Inna nahnu nuhyil mauta, sisi tutawapa uhai waliokufa. Yani baada ya maisha haya tunayoishi kuna maisha mengine yatakuja baada ya kufa kwetu. Hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema inna nahnu nuhyil mauta, sisi tutawahui wote baada ya kufa kwao. Lakini hivi sasa wanaktubu ma qaddamu, tunawaandikia wanavyovifanya. Yani mimi na wewe hivi sasa tumekaa, kabla ya kurudishiwa uhai wetu wa pili hapo baadaye, hivi sasa Mwenyezi Mungu anaandika kila tunachokifanya. Hivi hata hichi kikao chetu hivi sasa na haya ninayoyasema na kuyafanya mimi mbele yenu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa ushahidi wa aya hii anatuandikia wanaktubu ma qaddamu on the spot, yani pale pale ulichokifanya kinaandikwa. Wa atharahum, na yale yatakayofanywa baada yao. Yani kikao chetu hiki mimi na wewe kina athari gani nje? Ile athari tutakayoipata hapa tukaimwaga nje huko, nayo pia inaandikwa kuandikiwa sisi. Kwa mfano, umeyasikia maneno haya ninayoyasema, nawe ukayafikisha kwa wenzio, yakabaki yanaendelea kufanya kazi muda wa uhai wako na kifo chako, Mwenyezi Mungu atakuwa anaendelea kuandika. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu Mwenyezi Mungu anasema tumekihifadhi katika buku kubwa.
Vitu vimeandikwa vyote hivi tunavyofanya tukiwa hai, lakini na vile vitakavyofanywa ambavyo tumevisababisha sisi baada ya kufa kwetu. Niwaambie ndugu zangu Waislamu, sisi tunaandikiwa nyakati zote. Hivi sasa tunaandikiwa, na tutakapokufa pia tutaendelea kuandikiwa. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Mwenyezi Mungu anasema tunawaandikia wanaoyafanya na yale yatakayofanywa baada ya kufa kwao. Tutakapohui na tukawapa uhai wao, tutawaambia haya mliyafanya wenyewe, lakini haya waliyafanya ndugu zenu kwa sababu yenu wenyewe. Inafanana na ile aya aliyosema huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhara balil insanu ala nafsihi basira. Mwanadamu siku ya Kiyama ataambiwa aliyoyafanya na yaliyofanywa baada yake yeye, ambayo yeye ameyatoa maelekezo. Yale mambo ya kusema zidumu fikra za fulani, basi tizama ni fikra zipi unaziacha baada ya kufa kwako zinadumishwa. Umekuja na mpango gani ambao baada ya kufa kwako unaendelea? Kwa sababu Mungu anaandika yote on the spot na yale yaliyofanyika kule. Hapa ndipo nataka kumchomeka rafiki wa kweli. Imam Shafi anasema hivi, inna akhaka alhaq, rafiki yako wa kweli, man kana ma'ak, yule ambaye wakati wote yeye yuko na wewe, hakupi nafasi ukawa peke yako. Inna akhaka alhaq, ndugu yako wa kweli, man kana ma'ak, ni yule ambaye muda wote utakapokuwa wapo na yeye yupo na ana desturi. Waman, na ni yule ambaye yadhuru nafsahu liyanfaak, huwa sometimes akajidhuru yeye ili wewe unufaike, akajitia katika matatizo ili wewe upate manufaa. Waman, na ni yule ambaye idha raibu zamani saddaak, zama zinapokukataa, biashara zako zitakaanguka, watu wakakukimbia, yeye shattata fika amrahu liyajmaak, hujikatakata yeye ili ya kuunge wewe. Huyu ndio rafiki yako wa kweli. Mtafute mtu huyo, na sio hapa duniani tu, mtafute mtu huyo duniani na akhera, ambaye popote utakapokuwepo wewe na yeye yupo, na ukiingia katika matatizo yeye wa kwanza kujitokeza, hakimbii. Na wewe watu wakikukata, yeye hujikata yeye akakuunga wewe. Na hakuna yoyote mwenye desturi hiyo isipokuwa amaluka saleh, matendo yako mema. Matendo yako mema ndiyo rafiki yako wa kweli atakayeweza kukaa na wewe popote. Kinyume na hivyo, kitakachobaki chote, hata ukimwona anaitwa mtu ndugu yako, rafiki yako, si wa kweli. Kwa nini? Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, yatba'ul mayyita thalathatun, mtu akifa kama hivi leo tumefiwa na mzee wetu Sheikh Ali Qasim, Mungu amrahamu. Hadithi hii ni yake. Yatba'ul mayyita thalathatun, maiti hufuatwa na vitu vitatu. Vya kwanza ahluhu, ndugu zake, kama tulivyojitokeza hapa leo. Wa maluhu, pili mali yake, kama alikuwa na mali itamfuata. Wa amaluhu, na matendo yake. Fayarji'u ithnan, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawa wawili watarudi. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, ndugu zake hata kama wanampenda vipi, watafikia kumweka mabegani, watakwenda naye mpaka Rufiji Ikwiriri, watamuacha, hawatoingia naye kaburini. Wa maluhu, na mali yake pia itarudi, haitoingia kaburini. Wayabqa wahidun wa huwa amalu, pale sasa itabaki matendo yake tu, swala zake, hija zake, sadaka zake, maneno yake mazuri, huruma yake. Huyu ndio rafiki wa kweli. Katika lugha nyingine ndio anaosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u. Ndugu zanguni, nani rafiki yako wa kweli? Rafiki yako wa kweli asiyokuacha wewe popote, ukiwa hai na hata kama umekufa, ni matendo yako. Tizama una matendo gani unayokwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini unachukua? Mali, watoto au nini? Huko Mwenyezi Mungu amesema la, almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na watoto vyote ni vipambo vya dunia tu. Walbaqiyatu salihat, male mema yatakayobaki, haya ndiyo khairun thawaban, ndio vitu vizuri vya kuchukua. Ukiondoka hapa leo, na alhamdulillah leo tuna mawaidha ya kutosha, tuna jeneza tutakoswalia hapa, na ndio maana tumeamua kuyasema haya. Mzee wetu tukimswalia leo, atakachoondoka nacho, hata kama tutakuwa tunamsindikiza mpaka Ikwiriri, lakini anachoondoka nacho alichojifungia ni kile alichokifanya katika uhai wake. Mawaidha hayo. Lakini mimi na wewe tuko hai, bado tuna nafasi ya kujirekebisha. Ahmadu Shauki alimwambia rafiki yake katika kitu kinaitwa mirthat. Mirthat inawezekana usijue ni nini. Mirthat ni yale maneno ambayo Waswahili tunaweza tukaita wasifu wa mtu baada ya kufa. Kwa hiyo unaelezea baadhi ya maisha yake, mwisho nayo unaeleza maombolezo yako. Mirthat. Alimwandikia mmoja katika rafiki zake maneno mengi, muda haututoshi kuyataja yote. Mimi nasema kipande cha mwisho tu kwa sababu ya maudhui yetu ya leo, ili tupate kuswali. Alisema, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika ba'da mautika dhikraha fadhikru lilinsani umru thani. Ya salam. Anasema mapigo ya moyo ya mtu, mapigo ya moyo, moyo vile ukiwa uko hai una zile dakat ambayo kwenda mbio kwake ni madhara kwako, na pia kwenda taratibu ni madhara. Ndio tunapata ile blood pressure. Kuna watu wengine wana high, wengine wana low, ni kutokana na mpigo wa moyo. Madaktari wanajua, inawezekana mimi ikawa sio kazi yangu, lakini madaktari wanajua ndani ya masaa 24 moyo wa mwanadamu aliyokuwa mzima unatakiwa upige mara ngapi. Mgonjwa au kutokana na umri, moyo upige mara ngapi? Hiyo kazi tunawachia madaktari, lakini moyo una idadi maalumu za mapigo yake, na kila mpigo mmoja unasikia sauti ti ti ti, kama unavyosikia mwendo wa mishale mitatu ya saa yako. Mshale mdogo ta, ta. Imam Shafi, Imam Ahmad Shauqi anamwambia rafiki yake katika Mirthati, hayo mapigo ya moyo unaoyasikia yakipiga katika moyo wako ni ujumbe huo, yanakwambia innal hayata daqaiqun wa thawani, maisha haya ya siku huri ni dakika na sekunde. Kila ukisikia ti ti, manake ni ujumbe, innal hayata daqaiqun wa thawani, maisha yako usijipe muda mrefu, nitakaa miaka 300,000 sawa, lakini daqaiqun wa thawani, unazingatia zaidi dakika hizi unazoziona, wa thawani na sekunde. Sasa kawaida ya saa yoyote inafika pahala ikasimama, ndio anakuambia farfa linafsika baada mautika dhikraha, jitahidi kuanzia sasa utukuzie umri wako, utajo wako mwema baada ya kufa kwako.
Leo uko hai, iko siku utakufa. Kuja na mambo ambayo kwamba baada ya kufa kwako yatautukuza umri wako na wewe ilhali haupo. Wengi hawana jambo hili sana, wanafikiria mambo mengine tu. La, leo tuko hai, kesho hatutokufa. Tumejiachia nini ambacho kwa kuondoka kwetu kikitajwa kile sisi tunatukuka? Kwa nini? Kwa sababu fadhikru lilinsani umru thani, kule kutajwa vizuri baada ya kufa kwake mtu, ule nao ni umri wake wa pili, kwamba Mwenyezi Mungu nao anauzingatia. Unatajwa vipi mtaa wa Magomeni? Unatajwa vipi Mwembe Chai? Unatajwa vipi Mtoni? Unatajwa vipi Kinondoni? Unatajwa vipi Temeke? Unatajwaje Dodoma? Utajo wako wote katika sehemu zote ni umri wako wa pili. Mungu pia anaandika. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuyajua hayo, tuishi hali ya kuwa tunajua ipo siku tutatajwa, na tusaidie sisi tupate kutajwa wema, ili tuingie katika wale ambao kwamba wanatukuzwa baada ya kufa kwao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami' sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bikarimika arhamar rahimin. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salat.
Hayya 'alal falah.